Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona SWIZZBEAT ameamua kuja kuandika tena kitu kingine kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz baada ya kuona kwamba ngoma ya Diamond ambayo wamefanya pamoja na Elisha inazidi kusonga mbele sana.
Okay. Yeah.
Yaani ngoma ya Wasted Energy inazidi kupepea mawinguni. Unajua zile inazidi kufanya vizuri sana.
Inafanya vizuri zaidi.
So SWIZZBEAT kama tunavyofahamu kwamba yeye bwana ndo mtu ambaye tunaona ana ushikaji wa karibu sana na Diamond kuliko hata mke wake.
Yeah. Yeah, of course. Yani ndo anasimama kama vile ndo ngoma yake
Kuliko hata mke wake. Yaani anasimama kama vile ndo ngoma yake kwa sababu labda yeye ndo aliyemfanyia connection kati yake Diamond pamoja na Alicia Keys, au sio?
na Alicia Keys kweli kabisa.
Kwa ni mtu ambaye achukulii poa Diamond anapoposti kitu chochote ambacho kinahusiana na ile album, basi SWIZZBEAT lazima aje comment.
Yeah, hataki kuonyesha kwamba anavimba.
Hataki kuonesha kwamba bwana tumemwachia mzigo mwenyewe, no. Yaani popote ambapo Diamond anapromote ngoma basi SWIZZBEAT lazima pia naye aje comment, kwa sababu Diamond anachukulia album kama ya dada yake, kama ya mtu ambaye yupo katika record label ya WCB, kama rafiki yake, kama yani mtu anamchukulia kwa ukubwa sana.
Yeah, kama ya dada yake kweli. Ya WCB
Kwa hiyo anipromote sana.
sana na heshima ya juu kabisa.
Anipromote sana. Ndio maana hata watu wanaanza kulalamika kwamba bwana hebu achana bwana ni album promoting ngoma zetu za cheche.
Ile unajua ile
Yaani mtu anapromote mpaka watu wanaanza kumpangia vya kunali vya kupromote.
kwa mfano kama ile ngoma yake unajua ile ya ongeza hajaipromote kabisa, yani hajaipost post, yani si kwenye account yake, lakini anaendelea kuonyesha kushow love kwa Alicia Keys. Anaonyesha kabisa kwamba amefurahia sana kitu kitendo hicho, nafasi aliyoipata kuimba kwenye albamu yake. Kwa hiyo anafurahia sana of course. Ndio maana yani hakati tamaa. Yani japo watu wanaongea maneno haya, lakini anaposti, anafanyeje nini na inazidi kutembea. Yeye hapo unajua anajitengenezea jina zaidi na zaidi, na uaminifu zaidi na zaidi.
Na trust.
Yeah.
Kwamba huyu mwamba tulimshirikisha lakini alipromote sana album na ikaenda.
Sana. Hakuonyesha kuvimba kwa sababu kwa unajua umemshirikisha mtu alafu yani yeye hana maana kazi yake imeshaisha. Usimesha umenishirikisha wewe. Kwa kazi ya kwanza kupost nyimbo, ya posti si ngoma imetoka si ni nini, anaishia pale.
Labda aposti siku moja.
Lakini issue ya kuendelea kuwa na posti ilikuwa ni jukumu la Alicia Keys, lakini Diamond anasimama na wao bega kwa bega, kila kitu, kila hatua kinachoendelea anaposti anafanyaje, wao wanafurahia wote kwa kitu kile, kwa sababu kama ngoma ingebuma labda ndo ya Diamond ingeonekana na views wachache sana kuliko zile zingine, wangemwandama tena sema sasa umenipa mtu gani huyu?
Yeah.
Mtu wenyewe kumbe hata ndo bado hata kwa wampendi kabisa. Sasa huyu ulikuwa unasema kwamba eti ni mkali, lakini kweli kamprove, akaonyesha kwamba yeye kweli anakubalika, na ngoma hiyo ambayo akashirikishwa Diamond ndio imetembea zaidi.
Nimetembea zaidi. So SWIZZBEAT bwana Diamond baada ya kusema kwamba wimbo pia ni wimbo pendo kwa mama yangu, najisikia furaha sana kuwa moja kati ya watu ambao wameshiriki katika Wasted Energy ngoma ya Alicia Keys. Track number 4 katika album ya Alicia. SWIZZBEAT akaja akasema kwamba wacha tufanye long version.
Yeah.
Kwamba sasa hivi as soon as possible, kwamba tulifanya kipande kifupi.
Okay.
Sasa tunataka tuwape kipande kirefu.
Kirefu zaidi ya hiki ambacho tulikuwa kimetoka sasa hivi, maana
Anasema kwamba let's do long version as soon as possible, ASAP, au sio?
as possible.
Alafu pale akaweka vimoji fulani hivi vya alama gani?
Ya mshangao hiyo.
Huu ni mshangao huo.
Waga ni alama ya mshangao zile ambazo zinakuwa na kaduku kwa chini.
Ukiweka nyekundu
Sijaelewa sasa, lakini sinasema tu ni mshangao.
Lakini SWIZZBEAT anasema kwamba sasa inatakiwa haraka na mapema iwezekanavyo watu waweze kupewa kile kitu inapenda, kile kitu roho inapenda.
Tufanye kitu. Maana ameona malalamishi ya watu ni kwamba mmempa sekunde chache, mmempa sekunde chache, kwa afu ngoma imependa, kusema kumbe tungefanya kitu kikubwa zaidi au kirefu, huenda ingependwa zaidi kabisa.
Alafu ngoma imependwa. Ingependwa zaidi. Kweli. Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba as soon as possible champion. Kuna sasa kwamba yes please. Kuna sasa kwamba my brother Diamond Platnumz is the biggest artist now in Africa. We love him so much. Huyu anasema tell your sister wakati ni mke wake.
Wakati ni mke wake, si ndio nimeshangaa.
Lakini anasema kwamba Diamond bwana ni msanii mkubwa sana Afrika kwa sasa.
Okay.
Na anasema kwamba watu wanampenda na watu wanamfollow sana.
Wanamfuatilia sana.
Anasema kwamba hebu fanya kitu bwana. Anasema kwamba kindly do something for him. Hebu fanya kitu kwa ajili yake. Hawezi Akaimba sekunde 20. Anasema Diamond ni dansa, ni mchezaji. Anaweza akacheza vipi kwa dakika 20 ndugu yangu?
Sekunde
Kwa sekunde 20. Anasema kwamba mwambie dada yako afanye kitu kikubwa na tunakisubiria. So sio dada yake SWIZZBEAT bali ni Alicia Keys ni mke wake SWIZZBEAT, au sio?
Ni mke wake. Kabisa.
Lakini anasema kwamba Diamond, msemo wake watu jana ulikuwa unasema sasa wimbo kama huu akisema labda Diamond pamoja na Elisha wapo sehemu fulani Wana show.
Wana show. Alicia Keys akamuita.
Alafu Alicia Keys akamuita Diamond.
Kwenye kipengele chake.
Atafanya nini? Yaani kwamba yeye anakuwa anazunguka zunguka tu pale jukwani
Yaani sijui mpaka si ile afu sekunde chache.
mpaka wimbo unaenda kuisha. Alafu yeye ndo anashika mic.
Wanakuwa wamemharibia yani. Kwa hiyo msemo wa jamaa atakuwa kidogo aongezewe kidogo kwa muda, hata dakika moja, sehemu yake ikifika pale anaua, mambo yanakuwa ni burudani. Kwa hiyo bana, tukubali Mondi kaua kwenye ngoma.
Huyu hapa anasema kwamba yep should be long, how dare you. Anasema kwamba how dare you give our lion 20 seconds. Anyway, thank you for featuring him. We are super proud. We have a very good drama boy called Harmonize. Check on him if you got a drama project. I saw it kama tuna very good drama called Harmonize. Anasema kwamba check him if you gonna drama project. Kuna kwamba let's get it. Kuna kwamba it's a short time. Kuna kwamba wish I had our lion enough. Anasema kwamba you could see his potential, but well and good, do it ASAP, as soon as possible, as si cheche. Yani mara Kiingereza mcha hatari. Watu wanajitahidi kuandika maneno Wanajitahidi kuandika Maneno ya Kiingereza.
Ni lugha hiyo. Kwa SWIZZBEAT pale, unajua yule ni mzungu.
Kwa hiyo ili tu flow na beat lazima tu flow
Kubaliane na sisi hivyo hivyo, maana sio kwa SWIZZBEAT.
So hapa naona Diamond Platnumz akaja akamjibu SWIZZBEAT kwa kumwandikia kwamba, yani baada ya SWIZZBEAT kusema kwamba Diamond inabidi tufanye kitu mapema na haraka iwezekanavyo, tuwape ile long version. Hapa naona Diamond akaja akamjibu SWIZZBEAT kwa kumwambia kwamba let's go, kwamba wacha twende.
Tukalifanya hilo kitu.
Inabidi asivi twende tukalipue.
Wakalipue kitu ambacho ni long version sasa, yani Hii ilikuwa ni kidogo, ilikuwa ni kionjo.
Long version.
Basi waachie kitu kingine zaidi, kirefu zaidi, ambapo Diamond anaweza kawa wa kwanza kuimba au akawa katikati. Ila akaimba kwa dakika kadhaa, dakika moja au dakika mbili, vyovyote, ili mradi tu kitu wapewa, kitu roho inapenda mashabiki wa Diamond Platnumz.
Kuna huyu hapa anasema kwamba nyie endeleeni tu kumfananisha Diamond na wasanii wenu wanaopendwa na peji za udaku.
Wakina nani hao sasa?
Wasanii wanaopendwa na peji za udaku, sijui anamaanisha nani, labda akina
Hatujui, labda akina Chege wa nani, hatujui.
Bwana, ndo hivyo, wewe weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.